Yes, sasa unajua sasa huyo demu yangu siku hizi kwanza nimekuwa tu nikimwambia nataka kumsurprise. Sasa ni kumsurprise. Unajua sasa kuna wakati mwingine sikuwa nasoma vizuri. Ni kumsurprise, inaitwa kusurprise. Kusurprise, nataka ni surprise huyo demu yangu na aka kama ua. Kwanza Valentine nilikuwa ninasikia ni hii mwezi ama ni gani? Oh, Valentine inakuwa ni mwezi wa pili. Na si ni kama ni yako kanapiga simu ama ni yaje? Nasikia kanapiga simu.
Hello?
Yes.
Uko wapi?
Mimi niko hapa mahali panaitwa Wamjumbe.
Unafanya nini?
Tu unajua sasa my love, kuna kitu tu ninataka nikuletee.
Gani hiyo?
Wewe usitake kujua tu ni surprise. Nataka tu hii kitu tu ikue tu kama surprise.
Na si ungeniambia ni nini hiyo unataka kuniletea?
Ai, hapana babe, wewe fanya aje. Mi kwanza kitu yenye nilikuwa nataka kwanza to meet.
Wapi?
Hapa mahali panaitwa Wamjumbe na nimekwambia niko hapo.
Ai, lakini sasa si unajua baby sijaoga.
Hapana, we kuja tu hivyo tu. Si unajua mimi nilikukubali tu vile uko. We kuja tu hivyo tu, ni haina shida.
Hapana baby, niko na uchafu.
Wapi hapo? Ni wapi hapo uko na uchafu?
Si mwili mzima.
We fanya hivi, we kuja hivyo venye uko, vile uko we kuja hivyo. Si nilikukubali ukiwa hivyo. Kuja hivyo basi, harakisha basi baby, sawa?
Sawa. Baby.
Yes.
Hebu niambie tu maneno tuzuri.
Tu maneno tu gani?
We tu niambie tu maneno tuzuri.
Okay, sawa baby, I love you, ninakupenda na ninataka kukuoa.
Ai, baby, kwani ni hiyo tu?
Sasa kwani unataka maneno gani ingine? Wewe fanya hivi, wewe kuja mahali ninakwambia panaitwa Wamjumbe, tupatane tu hapo tu. Sawa?
Sawa baby.
Sawa, harakisha basi, nimekaa tu hapa tu nimekugoja.
Sawa.
Haya. Ai, na kwani leo naona tu watu tu kuniangalia wananiangalia, lakini wacheni tu niwaambie ukweli, msione kwani Msakoros siku hizi kwani amekuwa mjinga ama amekuwa wazimu. Mimi sio wazimu, mimi ni ile kitu yenye mimi tumepatana nayo. Mwanzo hiyo kitu imenishangaza, imenipatia ile kitu inaitwa butwa. Unajua kuna watu hawajui butwa ni nini. Butwa ni ile kitu inaitwa kimako. Hiyo ndio kimako kwanza imenipiga sana. Ndio maana mnaniona ninakaa wazimu wazimu hapa. Unajua sasa ile kitu yenye imetokea ni eti tulikuwa na huyu jamaa mwenye anaitwa Peter, na tulikuwa na huyu jamaa anaitwa Kemanogo, na tulikuwa tuna huyu jamaa mwingine anaitwa Kinuthia. Unajua sasa tulikuwa katika ile harakati ya kupiga pale story sijui nini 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 hapo. Lakini sasa all of a sudden kuna kiupepo kimetokea hapo tu na kuna vile wameinuliwa, nikashindwa kwani Kinuthia wa siku hizi wamekuwa malaika. Sasa kuna vile imewainua juu na wakaenda all of a sudden kwa mabati. Nimeona hata wamekwanza Kinuthia kuna vile alikuwa amehangiwa kwa mabati. Na huyo mwingine kuna anaitwa Kemanoko. Kemanoko amehangiwa kwa waya ingine nimeona ilikuwa hapo. Sasa mimi nikashindwa kwani ni aje juu mimi hata kwanza sikuwa nimewaona juu vile tu niliwakosa tu all of a sudden. Ndivyo nilianza sasa kuwatafuta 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 hapo. Lakini sasa vile tu nilianza sasa tu kugeuza tu hivyo shingo tu, ndivyo naona tu Kinuthia huko tu anainua mikono juu na miguu juu akisemaga help help. Ai, nifanye nini? Mimi sasa si nijaribu kwanza kwenda kusaidia. Kwenda kusaidia ndivyo kumbe na mimi sasa hii mambio mambio yangu kuna waya ambayo ilikuwa hapo mbele, ndio sasa nimeenda kuruka kuruka, kumbe hata waya kumbe ilikuwa juu. Ndivyo hiyo waya ikanigonga nikaanza kushonorani, kwanza imenishonorani mbaya sana. So mimi nikaona sasa hiyo mambo niachane nayo, mimi nikaachana nayo na mimi nikaenda na muachane na mimi. Na siri yako kadem kangu kananipigia simu kwanza nichukue kwanza nisikie vile kanasema. Unajua sasa mimi ni yule msee mwenye anaitwa Msakoros. Kwanza acha tu kwanza ni aka kasimu kangu.
Hello.
Yes my dear, uko wapi kwani? Na unajua niko hapa.
Baby, kwanza wewe siku hizi umekuwa mtu wa uongo.
Uongo tena baby, na unajua kwani nilikudanganya wapi baby?
Baby, si kuna kitu uliniambia.
Gani hiyo? Hebu sema ni kitu gani hiyo yenye uliniambia, nilikuambia?
Si uliniambia baby unajua kupiga keyboard.
Eh, si unajua mimi najua kupiga keyboard. Kwani haujaiamini hiyo maneno?
Lakini hujai nipigia.
Mimi hata venye tunaongea na wewe, unaona hiyo keyboard yenye nilikwambia najua kupiga?
Eh.
Niko nayo, hata niko nayo hapa tu.
Sawa, ndivyo niamini baby.
Eh.
Hebu ipiga nisikie.
Oh, unataka tu kuamini tu, unataka tu usikie tu nimepiga hiyo keyboard.
Eh, piga hiyo keyboard nisikie.
Sawa, sikia sasa. Umetega masikio?
Eh, baby, nimetega masikio na uharakishe, mama nakuja.
Ah, sawa, si basi utulie tu usikia basi. Ah, umeshika masikio vizuri?
Si nimeshika masikio.
Shika masikio vizuri na usiachilie.
Sawa.
Ah, sikia hiyo basi keyboard. Uko hapo?
Ah, we harakisha, piga keyboard.
Ah, sawa. Ah, sikia. Ndio hiyo keyboard, si unasikia nimepiga keyboard?
Ai, hiyo ni keyboard kweli?
Eh, hiyo si ni keyboard.
Hebu piga tena.
Sawa. Si ni hiyo keyboard, si umesikia kwani baby usikii keyboard?
Si ni hiyo.
Oh, sawa sasa umeniamini.
Eh, na wewe unakuwa kwa hivyo kuna keyboard hapo?
Ah, keyboard niliko nayo, si nilikwambia nitanunua hiyo keyboard.
Hai. Aki sasa hata nikuje ni
Wewe ufanya hata usikuja kwanza kuona juu sasa hiyo keyboard unajua kuna vile ni mzito. Wacha nifanye aje kesho juu tuna meet.
Eh.
Wacha niilete.
Sawa baby, kesho niletee hiyo keyboard.
Sawa.